Na basi kuangalia hilo zaidi, nimezungumza na Abraham Sangiwa ambaye ni mkazi wa Uingereza.
Kama leo hii waziri mkuu alikuwa akizungumza na Confederation of Business of British Industry, yani CBI. Wao wanaonekana kama kuifavor hii deal, wakiwa na maana kwamba wanaangalia zaidi soko, ile soko la Ulaya ambalo lina population kubwa, na ukiangalia Uingereza biashara zake nyingi zinafanyika kutegemea hizi nchi za kutoka bara hili la Ulaya. Lakini kwa upande wa wananchi na watu wengine wa kawaida wanaona kwamba ni vyema Britain ikajitoa moja kwa moja na tukawa naweza kufanya biashara na baadhi ya nchi nyingine ulimwenguni na kuweza kuwa na business deals in other parts of the world. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo sasa hivi inaelekea, na hata wabunge wa ndani ya chama kinachotawala hapa cha Conservative wanafikiria hata kumbadilisha huyu waziri mkuu.
Hoja hiyo May anaonekana kuipuuza hivi, akisema kama vile haina mashiko, kwamba hata kama akiondolewa bado haitasaidia kitu. Nadhani bado watu wataendelea ama wenzake wa chama cha Conservatives bado watang'ang'ana na kumwondoa.
Yeah, hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanajaribu kukiangalia kwamba je, ni vyema tukajitoa sasa hivi bila kuwa na ile aina yoyote, au ni je, kwa nini isifanyike second referendum ambayo inaweza ikatufanya tukabaki kama tulivyo hapa jinsi ilivyo sasa hivi. Lakini ukiangalia katika hii serikali ya Conservative haitakubali kwenda kwenye referendum kwa sababu ikijua kwamba huenda wananchi wakabadilisha mawazo yao,
Kwa nini unadhani serikali itahofu kwenda kwenye upigaji kura wa maoni mwingine, wakihofia maoni yatakuwa tofauti?
kwa sababu wanavyodai kwamba kwa mara ya kwanza wakati referendum hii ilipotolewa na kafanya hii Brexit, wananchi walikuwa hawajapewa taarifa kamili kuhusu madhara ya kuweza kubaki katika European Union au kutoka na kuwa kama independent tofauti na jinsi ilivyokuwa awali. Kulikuwa kuna baadhi ya kampeni zilikuwa zinafanyika na kuonyesha kwamba tunatumia kiasi kikubwa cha pesa bila kupata kiasi kinachorudi tena hapa kutoka katika hii European Union, jambo ambalo lilikuja kujulikana kwamba lilikuwa si la kweli. Yeah. Ndio maana ukiangalia katika chama cha Labour wanazungumza sasa kwamba kama kweli mmeshafanya negotiation na mmefikia mahali kwamba sasa mmepata haya makubaliano, kwa nini tusirudi kwa wananchi tukawauliza sasa, je, hiki tulichowaletea sasa ndio kile ambacho mnakihitaji au si?
Hebu tuseme Theresa May ataondolewa, itakuwaje sasa?
Kinachotokea ni kwamba itabidi Conservative wachague kiongozi mwingine ambaye huyo ndio atakayekuja kuwa prime minister, na kitakachotokea hapo ni kwamba anaweza akatoa maombi kwenye European Union kule kwamba sasa kila alicho negotiate mwenzangu hatutaweza, hakitakubalika, na kama kuna uwezekano wa kuweza kufanya negotiation nyingine inaweza ikafanyika. Lakini jinsi ninavyoona sasa hivi hata viongozi hao wa bara la Ulaya kule kwenye European Union wanadai kwamba hawawezi kukubali kufanya negotiation nyingine yoyote. Kilichopo sasa hivi hicho ndio watatakiwa kuwa. Lakini haya ni maneno ya sometimes ya politics na vitu namna hiyo. Kwa hiyo you never know kwamba kitu kikitokea ni nini kinaweza kikafuata.
Ni Abraham Sangiwa huyo mkazi wa London, Uingereza, alipozungumza na Ivona